Jina langu naitwa Juma Ayo. Hii ni Kishamba TV Face to Face kwa udhamini mkubwa kabisa wa Bullet Force Tanzania ambao wanatupa nafasi ya kuketi hapa na mgeni wetu, lakini ninakukumbusha tu kwamba Face to Face iko vizuri na tunakutana na wadau mbalimbali, wana michezo halikadhalika wadau wengine kama hivi. Lakini nikwambie tu kama unahitaji ulinzi binafsi, unahitaji ulinzi nyumbani, hasa wale wa usiku mabodyguard, lakini pia kwenye kampuni, kwenye mashule na maeneo mengine yote. Napenda zaidi kuwakumbusha kwamba tuko na Bullet Force ambao namba zao ziko hapo chini, unaweza kuwapigia kwa ajili ya kuweka oda yako ya kupata walinzi katika shughuli yako yoyote. Na ukifika pale Jangwani katika ofisi za Young African, walinzi walioko pale wanatoka Bullet Force Security. Hao ndio wadhamini wetu wakubwa kabisa ndani ya Face to Face. Kama nilivyokuambia, Kishamba TV tuko pia katika mitandao yetu ya kijamii Kishamba Media kupitia Instagram, lakini pia X, lakini vile vile katika ukurasa wetu wa YouTube unayo nafasi kubwa kabisa ya kulike, kusubscribe, lakini pia na kucomment. Leo nipo na Attuganile Dickson. Inawezekana isiwe jina kubwa sana katika masikio yako, lakini huyu ni mwanachama na shabiki wa Young Africa. Nataka kujikita kutazama faida kubwa katika eneo hili la kushangilia ama kushabikia mpira wa miguu, hasa wao ambao muda mwingi asilimia kubwa ya maisha yao wameyaangazia huko. Atu, mambo?
Oh,
Nipe basi mkono. Mtoto mzuri kama wewe unafika ofisini usinipe mkono. Napenda una
ndo nasalimia.
ni hivi.
Mm.
Manake
Ndio.
hiyo ni mpya.
Mm.
Mzima lakini
Mzima.
ni mtu wa Mbeya, na maana jina lako ni Attuganile.
Hapana.
Wewe sio mtu wa Mbeya?
Mm.
Na hilo jina?
Jina tu nimepewa na babangu mlezi.
Jina umepewa na babako mlezi. Sio baba mzazi. Ilikuwaje?
Wrong story. Story ndefu sana hatuwezi kuimaliza hapa.
Kwa kifupi.
Kwa kifupi tu huyo nani nilikuwa na kwenye cheti changu cha kuzaliwa ni Attuganile Enoch Kapindo ambaye ni babangu mlezi ambaye alinilea akiwa mamangu ana mimba. Alikubali kumpenda na kulea mimba yangu mpaka nikazaliwa. Mm.
Na babako mzazi kabisa ni nani?
Dickson.
Ni Dickson, ambaye yeye humtumii kwenye cheti chochote.
Mm. Vyeti nani vitambulisho vya sasa hivi ndo natumia Dickson.
Vitambulisho vya sasa umemkimbia baba mlezi.
Ndo niliandika hivyo sababu vitambulisho vyangu yeye ndo alikuwa ananiandikisha ili nipate vitambulisho.
Babako mzazi.
Yes.
Kumbe hakukimbia mimba.
Alipotea. Alipotea, tumekuja kufahamiana ukubwani. Yaani tumekuja sio kufahamiana, yani tumekuja kuelewana na kuanzisha mahusiano nikiwa niko darasa la 3.
Darasa la tatu.
Mm.
Na babako mlezi anafahamu kabisa kwamba haukuwa mtoto wake na alikubali kulea.
Yes. Yes, na ndio maana niliitwa Attuganile. Ndio maana akaniita Attuganile.
Yeye ndo alikuwa mtu wa Mbeya, baba mlezi eh?
Yes. Yes. Yes, ndio maana alinipa jina zuri la Attuganile.
Okay.
Unajua Attuganile ni jina zuri sana. Yaani linamaanisha upendo.
Upendo eh.
Yes.
Okay, na baba mzazi alikuwa ni mtu wapi?
Tanga.
Yeye ni mtu wa Tanga.
Mm.
Ungependa zaidi tukuite kama mtu wapi zaidi kutokana na mazingira yote hayo mawili yaliyotokea?
Uhalisia huwa haufichiki kitu. Mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga.
Mm.
Mama alikuambia sababu za baba kukataa mimba ni zipi?
Hakuniambia alikataa mimba, ila nimezaliwa nikiwa kwenye mikono ya baba mlezi na sikuuliza sababu.
Mpaka leo.
Yes.
Na baba alipokuwa narudi kumuuliza swali lolote kwamba alikuwa wapi muda wote huo?
Kiukweli sijapata muda wa kumuuliza kwa sababu naye sikukaa naye sana akafariki.
Alifariki eh?
Mm.
Pole sana. Kwanza hii haikuwa mjadala, lakini nimependa, ngoja tuendelee kuulizana maswali.
Mm.
Umekuwa mama sasa, sio?
Yes.
Una mtoto eh?
Yes.
Na babake yupo
Yupo japokuwa
kwenye nini?
hatupo kwenye mahusiano yani.
Okay, yuko kila mmoja na maisha yake.
Yes.
Mimba alikubali yeye lakini.
Hajakataa mimba but tulikuwa hatukuendana kitabia. Kwa hiyo tukawa tumeachana nikiwa na mimba ya miezi 2. Yes.
Na mimba miezi miwili.
Yes.
Okay, mtoto anamfuatilia lakini anajua huduma zake nini.
Mm.
Na anajitahidi sasa hivi au sasa hivi pia bado yuko mbali tu?
Hayupo naye, yupo kwetu, lakini hivyo anajitahidi.
Wanaume wengi wanakataa sana mimba, hasa wanapopokea taarifa kwa mimi na ujauzito wako. Wengi sana wanakimbia, wanakataa. Shida ni nini?
Na sijajua shida ya wanaume ni nini, na hiyo ndio inakuwa changamoto ya sisi kuwa masingle mother. Wao wanatuletea sisi kitu cha kufanya, yani unakuwa unaingia katika kitu ambacho hujatarajia kukifanya. Mtu mama, mimi nafikiri mama ndo anajua kwamba huyu mtoto ni wa nani. Ninapokuja kukuambia kwamba ni mtoto wako, sidhani kama anahitaji chochote. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu unapokataa pia na nimekaa na mwanangu namlea vizuri hivyo. Lakini unapoambiwa mtu huyu ni mwanao, mimi nafikiri wangepunguza zile utoaji wa mimba kwa wanawake, kwa wasichana wadogo.
Wanaume ndo wanasababisha.
Yes.
Kivipi sasa?
Sijajua ni kwa nini, ila japokuwa sio wote, lakini asilimia kubwa, yani asilimia 90 wengi wanawapa wakati mgumu sana wanawake. Na sijajua ni kwa nini wao wanakuwa hivyo.
Okay. Lakini wanawake na ninyi inasemekana kwamba mtoto mmoja anaweza kuwa na baba hata saba.
Sidhani. Sidhani hilo. Kama unakuwa na baba saba, yani kwenye hiko kipindi ambacho unapata hiyo mimba au mlikutana, yani inakuwaje ni watu hao saba wote mkutana nao?
No, si unaniambia huku na mimba yako na kuna Daudi naye kule mtoto huyu mmoja.
Sasa hapo mnakuwa mpo kwenye mahusiano. Huwezi kuwa na mahusiano na watu saba. Yani iko kitu sidhani kama kinawezekana. Watu saba unaweza kuwa endo kweli kwenye
No, si wakutafuta hiyo nani. Yaani kwenye haya malezi unasikia mtoto mmoja baba anaambiwa huyu kwamba hii ilikuwa ya kwako, huyu na huyu, inategemea na hizo taarifa zimekuwepo. Tumeona juzi juzi kuna ajali imetokea huko Arusha, baba alikuwa ameshalea mtoto, baadaye mwanamke amejitokeza anasema no, huyu mtoto hakuwa wa kwako. Hiyo vitu kama hivyo vipo. Sijajua na ninyi wanawake shida inakuwa wapi, na kuwa msemi ukweli kuhusiana na wazazi halisi wa watoto. Hiyo unakubaliana na mimi?
Naweza nikakubaliana na wewe nusu kwa nusu, lakini mimi naongelea upande wangu. Upande wangu mimi, mtu ambaye nilipata mimba yake hakukataa mimba.
Nakukataa mimi.
Lakini ilikuwa changamoto kwenye maelewano na tabia.
Maelewano na tabia.
Yes.
Basi hatu karibu sana kwenye mahojiano.
Na kuna kipindi unaweza kukuta mtu mnakuja kuachana, anakwambia siwezi kutoa huduma kwa sababu kama huwezi kuwa na mimi siwezi kutoa huduma, na ni mtoto wake, lakini anakataa kutoa huduma kwa sababu hutaki kuwa naye, na wewe umeshaona kabisa huyu siendani naye kwenye hivi na hivi.
Okay. Okay. Kwa hiyo mwingine anataka muendelee tu kuwepo kwenye.
Changamoto inaanzia hapo. Yes. Sasa huwezi kuendelea na mtu ambaye yani wewe anaenda tofauti na wewe. Unaelewa? Nakuwa.
Okay. Tutarudi kwenye mambo ya mahusiano mbeleni. Lengo la kukuita hapa ni kutazama eneo dogo tu la mashabiki wa mpira. Wewe ni shabiki wa mpira hasa jinsia ya kike. Tunataka tuangalie umuhimu wenu. Ushabiki unalipa
Sasa ushabiki kuna engo nyingi. Inaweza kana kwa mwingine unalipa, kwa mwingine ulipi.
kwako?
Kwangu mimi unalipa kwa sababu napata furaha ya moyo.
Unapata furaha.
Yes, amani ya moyo ni kushabikia timu yangu na kuiona inafanya vizuri. Kwa hiyo kama kile kitu kinatokea ndo faida kwangu na ndo furaha yangu.
Ndio furaha yako.
Yes.
Na timu ikiwa haifungwi maanake huoni upati furaha.
Sasa furaha utaitoa wapi wakati unafungwa, timu inapoteza, yani lengo lako ni kupata furaha. Yani unapokuwa kimbilio la kitu, unahitaji, una matarajio ya kitu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unakipata, na ndio maana unaniona kwamba miaka miwili nyuma sikuwa hivi, sasa hivi nazidi kunenepa kwa ajili ya furaha ya Yanga.
Ndio. Sasa hivi Mukide.
Yes.
Na ulianza ushabiki mwaka gani wa kuishabikia Yanga?
Sio mshabiki wa muda mrefu, 2018.
2018. Kilichokusukuma?
Kilichonisukuma ndo tutarudi mule mule, yani unapokikimbilia kitu kusema kwamba hichi ni kitu ambacho kinanipa furaha, ndo kinakuwa mbadala wa wengi. Mimi nafikiri kwa mimi, kwa mtazamo wangu, wengi nafikiri kwenye mateso ya kumwamini mtu katika mahusiano, anaona bora nipende tu nibaki na mpira. Kwa mimi sijajua wengine, ila nafikiri wengi wapo.
Kwa hiyo kilichokusukuma ni baada ya kuona unapata machungu huku kwenye mahusiano, basi uingie kwenye mpira.
Yes. Yes, ukiniuliza mimi mapenzi na mpira kipi bora, nitakwambia mpira, kwa sababu Nitateseka uwanjani, nikirudi nyumbani nikilala, nikiamka nitasahau ya jana. Lakini mapenzi nafikiri kama mtu anajua maumivu ya mapenzi hayaishi kwa haraka. Yes.
Nitakuja huko kwenye mapenzi, inaonekana umewahi kuumiza sana watu na wewe wamekuumiza, kwa hiyo umekamia sana huko.
Sijawahi kumuumiza mtu.
Sawa. Na kwa nini ilikuwa Yanga na isiwe Simba ama timu nyingine?
Kwa nini ilikuwa Yanga? Kwa sababu Yanga, yani Yanga kwanza toka hapo kabla sijawa ile ndo mshabiki rasmi wa Yanga. Kuna kile kipindi ambacho Simba walitufunga. Walitufunga goli sijui 5 zile. Kile kipindi mimi nilikuwa niko kwa Msusi kipindi kile ilikuwa 2012. Nafikiri kitu kama hicho.
Ndio.
Nilikuwa nasuka nywele zile za kuendea shule. Yes, ilikuwa ni weekend, nilikuwa nasuka nywele. Kwa tulipokuwa pale kwa Msusi tulikuwa tunasikiliza kwenye redio mpira. Yeye yule Msusi alikuwa anasikiliza. Kwa na mimi nikawa nasikia. Kwa kile kitu cha Simba kumfunga Yanga goli nyingi, kwa nikajiuliza kwa nini huyu amemfunga mwenzie goli nyingi sana? Kwa nini akashindwa kufunga naye goli? Kwa hiyo nikajikuta tu yani kitu napenda hii timu ambayo imefungwa. Yaani nikajikuta tu naipenda.
Okay. Na ndio kuanzia hapo.
Ndio kuanzia hapo nikawa yani inanivutia, inanivutia, mwisho wa siku ndo nikaja kupenda rasmi Yanga.
Na unakumbuka siku ya kwanza kwenda uwanjani kwa ajili ya Yanga?
Kiukweli naikumbuka.
Lini ilikuwaje?
Ilikuwa ni nanili. Ilikuwa ni Yanga Day. Ilikuwa ni Yanga Day.
Ilikuwa ni Yanga Day, zile za mwanzo mwanzo.
Yes, za mwanzo mwanzo kabisa.
Okay. Na watu wakajaa uwanjani vizuri kabisa na mkaisha.
Watu walikuwa ni wengi lakini sikumbuki kama walijaa, ila walikuwa wengi.
Yanga ya GSM na Yanga ya Manji, ipi ambayo ilikuwa na hamsha hamsha sana?
Siwezi kujibu kitu ambacho sijawahi kushabikia huko nyuma. Nashabikia kitu cha sasa hivi. Yaani kwanza ukiangalia hata uwito wa uwanjani, hii Yanga GSM, watu wengi sana wana mwito kwenda uwanjani. Yaani mtu, unajua Yanga wengi ni wale wa Yanga ambao wanapenda, hawapendi maumivu, yani yale kuzoea yale maumivu ya mpira. Umeelewa? Yaani mtu nitaangalia tu kwenye TV, tukifungwa tutamalizia nyumbani. Umeelewa? Lakini Yanga sasa hivi ni ya kujitoa sana. Mashabiki wengi wanajitoa, wanakuja uwanjani, mtu anatoka Mwanza, anatoka wapi, anakuja uwanjani.
Tuangalie mashabiki mnavosafiri. Mimi sijaelewa kidogo, leo nimekaa na wewe. Mnasafiri sana na timu, mnakwenda mikoani. Nani anawalipia hizo gharama?
Ndo kama niliporudi pale mwanzo. Yaani kama wewe unavyonunua raba zako, unavyonunua nguo yako unayoipenda, ndo kama vile ambavyo watu wanafanya katika timu zao. Kutokana na mapenzi, mtu anajilipia, analipa nauli, analipa safari kwenda huko anapoenda, malazi, kila kitu.
Mnalipa ninyi kutoka mfukoni?
Yes, yes.
Amlipiwi na club?
Hapana.
Hakuna sponsor?
Hapana.
Pesa hizo mnazitoa wapi za kulipa na mnazirudishaje? Yaani kwa sababu zinatoka na unazunguka mikoa ni mingi na mikoa mingine ni mirefu, natumia pesa nyingi sana.
Mikoa unapozunguka ina maana mechi hazifuatani. Mechi zinapishana. Unarudi, unafanya maisha, unaenda kazini, kwenye vibarua. Mechi nyingine ikitokea unaenda tena hivyo. Yes.
Na mashabiki wanathaminiwa kwenye mpira wetu. Tangu umeanza kusafiri na unakwenda viwanjani, shabiki anapata thamani halisi ya yeye kuupenda ule mpira.
Kuthaminiwaje yani?
Yaani unadhani shabiki watu wanampa hiyo thamani? Yaani thamani ni kwamba je, akienda uwanjani anapata kile anachostahili, akisafiri na timu anapata kile ambacho anastahili, au mashabiki wanachukuliwa tu kawaida?
Kuna wengine wanachukulia tofauti, ila siku hizi mpira umeendelea. Wengi nafikiri wanajua umuhimu wa shabiki. Na ndio maana hata unakuta kwa wale mashabiki ambao wanajulikana, nazungumzia wale wanajulikana, ni kwamba kila mechi lazima utamuona, kila mechi, kila sehemu unapocheza Yanga utamuona. Na ndio maana hata ukienda kule unakuta wale mashabiki wa kule wanawasubiri baada ya mechi kisha, naomba picha na wewe, na kuona kila siku hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri kwa sababu sasa hivi tumekuwa watu wa kupenda sana mipira kuliko zamani. Kukuta wanawake wengi wanapenda mpira zamani, sidhani kama ulikuwa unakuta. Sasa hivi wanawake wengi wanapenda mpira. Hivyo. Sasa sijajua wengine wanapenda kwa ajili gani, kila mtu ana namna yake ambavyo ameingia kwenye kupenda football.
Lakini watu wengi wanatafsiri nyinyi wanawake ambao mnaingia kwenye kushabikia mpira ni kama huku kwenye mpira mnatafuta mabwana.
Na ndio maana nikasema kwamba huwezi kuzungumzia kitu ambacho mwenzako anacho. Kila mtu ana tabia yake. Baada ya kutoka uwanjani, baada ya kuja uwanjani tunajumuika kwa pamoja, tunacheka, tunafurahi.
Nyuma ya jambo lake huwezi kujua, sababu kila mtu ana lengo lake la kufika pale uwanjani. Kuna wengine wamefuata mpira, kuna wengine wamefuata sijui nini. Kila mtu huwezi kujua tabia ya mtu kwa sababu hatukai sehemu pamoja, tunakutania tu uwanjani kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo kila mtu ana lengo lake. Inawezekana wanachosema wengine ni kweli, wengine uongo, lakini huwezi kujua dhamira ya mtu kwenye moyo wake. Unaweza ukamdhania mtu yuko hivi, kumbe hayupo hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri, sidhani kama wanawake wote ambavyo watu wanadhania kama hivyo wanavyodhani. Kuna neno analitumia chaboli. Chaboli. Nilikuwa mimi sielewi maana ya chaboli. Nilikuwa nasikia tu watu mwanamke yule wa chaboli, ila sidhani kama ni neno sahihi kwa sababu hata nje tunaona wanawake wengi wanaenda mpirani hadi wazee.
Ndiyo, nje.
Sidhani kama, yes. Sidhani kama football inatafsirika hivyo, ila wanaotafsiri hivyo nafikiri wanawakosea mashabiki kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kutafuta furaha.
Manake ukisikia neno chaboli huwa unakereka sana.
Vibaya mno. Kwa sababu nilikuwa sijui maana yake. Ila nilipoelewa maana yake kiukweli silipendi hilo neno.
Ulipendi neno hilo.
Linanikwaza sana, yes. Kwa sababu sio wote wenye tabia hizo. Sisi tunafuata football, tumeipenda Yanga, tunakuja kwa ajili ya mechi. Tupo kwa ajili ya timu yetu, kuisupport timu na kufanya mambo ambayo yanahusiana na timu.
Na umeshawahi kupata bwana kwenye mpira?
Kuna kupata na kupendwa. Yaani mtu anaweza akakupenda na ukawa naye. Umeelewa? Sijawahi kupata bwana kwenye mpira kwa sababu nikifika uwanjani na focus tu na kitu kilichonileta.
Lakini umewahi kupendwa na bwana kwenye mpira?
Yes.
Ikatokea nini?
Ikatokea nini? Yaani kiufupi huwa sipendi kwanza mtu ambaye anafahamika.
Wewe hupendi mtu anayefahamika?
Yes, yaani mtu awe na jina, anajulikana, sipendi.
Kwa nini?
Sifa kubwa. Watu wanaofahamika kwanza, wanawake huwa wanawapenda sana.
Na watu maarufu, eh?
Yes, wanawake wanapenda sana watu maarufu. Kwa hiyo huwezi kuwa peke yako. Kwenye uhalisia huwezi kuwa peke yako. Na mimi napenda kwenye mahusiano nikiwa na mpenzi wangu niwe mimi na yeye awe na mimi tu. Na ndio maana nikaamua kuichagua Yanga kuwa mpenzi wangu. Unacheka nini?
Karibu maji. Mpenzi wako ni Young African.
Yes.
Haya.